Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa. Imba nawe askari, Yesu huokoa.
Nahitaji kuongelea mambo machache kuhusiana na mahusiano kwa ujumla wake.
Kwa nguvu yako.
Tunapoongelea ndoa au mahusiano, tunaongea kitu ambacho ni chanzo cha yeye ni mbabe au amebobea katika ndoa. Kila siku ni kujifunza, na kama hutaki kujifunza kila siku, una hatari kubwa sana. Lazima ujue mazingira ya sasa na ya zamani. Usije ukaleta sheria na kanuni za zamani hazitafanya kazi leo. Natoa mfano, nikikukwaza unisamehe kwa sababu pastor atainyoosha baadaye. Mama yako ndoa yake, kilichofanya idumu sio ambacho kitafanya ndoa yako idumu. Zama zake mama yako wewe, mwanamke hana chochote, yeye anamtegemea mume kwa asilimia zote, na alivyoaga na kwenda kwako ndiyo mwisho, au hapo ulipofika wewe ndiyo mwisho. Hana wazo la kurudi, maana kule hana chake. Hazalishi hapa alipo, anategemea mume, na kama anazalisha ni cha mume. Hata akienda shamba, kila kitu, hana kauli yoyote. Huwezi kulinganisha na mwanamke wa sasa ambaye kama una degree na yeye anayo, kama unasema zee na yeye anasema zee. Hiki ni kizazi kingine. Kama kuna wakati wa kutumia lile andiko la kwamba enyi waume kaeni na wake zenu, kwa nini? Kwa akili, ni sasa. Na wanawake nao hivyo hivyo watumie akili. Sasa yako mambo 8 ambayo watu wote wanakosea. Jambo la kwanza au kosa la kwanza, nijua ni mnaandika sasa, mpaka mabinti wadogo nao wanaandika, wanajiandaa. Haya, namba 1, kusema hakuna tatizo. Iandike hiyo, nitaielezea. Hilo ni kosa. Kama umeshaandika sema amina. Iko hivi, mnapokutanika watu wawili waliolelewa katika mazingira tofauti, wenye tamaduni tofauti, wenye karakta, yani tabia ya herufi kubwa tofauti, msitarajie ya kwamba kila kitu kitaenda sawa. Kwanza, kwa taarifa yako, ikiwa ulikuwa hujui, leo nikupe hii habari. Ikiwa uko kwenye ndoa ambayo hamtofautiani, kuna kichaa mmoja hapo ndani. Yaani kuna kichaa mmoja na au mwingine anamburuza mwenzake. Yaani we kila kitu ni sawa. Leo tupike mahindi, sawa. Tule makande wiki nzima, sawa baba. Kitanda kiende mlangoni maana baridi imekuwa ni kubwa, sawa. Yaani hakuna hata mmoja ambaye anamchallenge mwenzake kwamba hiki kitu naona hakijakaa sawa. Yaani mnatumia akili ya mtu mmoja. Ukiona mnahitilafiana, natumia neno hitilafu, au ukiona mnatofautiana katika mitazamo, ni ishara mna akili. Haleluya. Yaani hapo lazima kuna akili inafanya kazi hapo. Kwa hiyo ikifikia hatua mwenzako anambia, mbona Uko hivi, anasema hamna shida, niko sawa. Mmekaa miaka 10, miaka 5 kwenye ndoa, yaani mpaka sasa hivi huwezi kujua mwenzako akiwa tofauti. Ukimtazama tu unajua ili pozi la leo kuna jambo. Bwana vipi, unaendeleaje? Niko vizuri kabisa. Bwana, kuona kama hauko sawa sawa. Niko sawa tu. Sema kama kuna shida, unanitakia nini? Yapo hayapo? Yapo hayo. Ni kosa wakati kuna kitu ila unakitunza wapi? Moyoni. Ni kosa. Hata matumbo yetu hayajaumbwa kuhifadhi chakula. Nipungie mkono kama unanielewa. Yameumbwa kije kitumike na kichafu kifanye nini? Kiende kwa. Kuna wanandoa unafikia kiwango unapata msongo na magonjwa mengine yanakuja. Siku ukijua athari ya msongo, hutakubali kuweka vitu rohoni. Msongo unashusha kinga, msongo unaleta homoni mbaya, inakuwa kwa muda mrefu inaitwa cortisol na nyingine nyingi. Msongo unavuruga homoni. Wakina mama wananielewa zaidi katika hili kuliko mtu mwingine. Unaweza ukatibuliwa mpaka tarehe zikavurugika. Msongo huu unaweza ukapewa jibu la mwaka, yaani jibu moja. Na kuna watu ni maalwata ni wa statement, bora akuchape. Anaweza kupiga statement moja ukaiwaza wiki. Sasa ifikie kiwango na wewe ukomae. Ngoja kidogo nikukere ili kidogo akili yako ishtuke alafu ufunguke. Huyu mtu aliyeongea statement ukaiwaza wiki nzima na hulali usingizi, mwenzako anakoroma, wewe uko macho. Na hasa wanaoongoza kwa hili ni wamama. Sisi wanaume kwa sababu tuliumbwa kuwaza kitu kimoja, hatujaumbwa kuwaza vitu vingi. Huwa mwanaume ukimrushia neno zito zaidi sana atakujibu. Akikujibu atakaa na hasira zake, akienda kazini akili yake ina focus kwenye kazi, mgogoro wa nyumbani hawazi. Akirudi nyumbani akikuona ndipo inaanza, kwa sababu ametoka. Lakini mwanamke anaweza akawaza mpaka kazini. Unashangaa tu yuko pale amekaa na kama ni secretary anachapa, anasonya tu mwenyewe. Muulize unasonya nini? Kumbe kuna kitu kuna kikao kinaendelea kwenye akili yake. Sasa iko hivi, wanandoa mnisikilize. Usikubali kusema hakuna tatizo wakati lipo. Sasa shida inakuwa hivi, wengi wanasema ukisema mkianza mjadala tunaishia kugombana. Naongea na watu au na binadamu. Nasema tukijadili tunaishia kufanya nini? Kugombana. Hata hili nalo kaeni, nyie ni watu wazima, kaeni chini. Kuna saa mseme tunapoanza mjadala wa tofauti zetu tuwe na sheria za mjadala, hata vikao vina kanuni. Sasa kuna wale wengine ambao ukisema tu nakwambia hey, hey, stop, stop, stop. Umegusa pabaya. Unasema ongea mengine yote lakini kwa mama yangu usiguse. Moja wapo wakati mchana naongea nasema kuna IQ, kuna EQ. Mnakumbuka hiyo eh? Unaweza ukawa na IQ lakini usiwe na EQ. Unaweza ukawa na akili darasani lakini huwezi kucontrol emotions. Na mojawapo ya ishara ya shujaa ni anayeweza kudhibiti mihemko. Yaani unatukanwa alafu unatabasamu. Hakuna ubabe kama huo. Kama unanielewa nipungie mkono. Yaani unaambiwa mshenzi kabisa. Nikwambie hata hivyo, ukiona mwanamume, ukitaka ujue mwanaume ni dhaifu kabisa, anapiga ngumi mke. Hujanielewa? Yaani mwanaume dhaifu kabisa anapiga mke. Ukiona anapiga mke ni dhaifu. Kwenye listi ya wanaume imara hayumo. Jamani, naondoka baada ya hapa. Yaani mwanaume imara, mke wake anamkosea, anamsemesha maneno magumu, alafu anamwangalia kana kwamba anasema hayo uliorusha ni madogo ukilinganisha na kifua changu. Tutajadili baadaye. Unasema hii ni ndume hii. Ila ukisikia nasema njoo hapa. Pakiwa na mgogoro jadilini, kwa sababu hakuna mtu mkamilifu duniani. Usiseme hakuna shida. Hiyo hakuna shida itajaa, itajikusanya, kamfuko katajaa. Kuna siku kakiamua kubomoka sasa, kanaachia, kanaachia, kanaleta madhara makubwa sana. Wengi hapa nikiwapitisha tu kwenye mtihani wa haraka unaonyesha kwamba ubongo wako umeathiriwa na msongo, mtashtuka hapa tayari imeshaanza kuathirika, inabidi mchukue hatua za afya haraka sana. Nikuulize maswali ya mtihani, uyajibu moyoni, usije ukanijibu moja kwa moja. Namba 1. Je, kuna wakati unajikuta unaingia chumbani kuchukua kitu lakini hukumbuki ulifuata nini? Tena unafika pale unasema, kama ingekuwa kuna kamera watu wanakuona humo ndani vituko vyako, unaweza kuangaza hivi nilikuwa nimefuata nini? Unajikuta unasema basi ngoja nikafanye mengine. Au umeanza kuwa na ile tabia ukisimulia kitu au unasimulia habari ya mtu, kuna kale katabia tunasema unamkumbuka nani huyu? Nani huyu? Sasa unakazana yupi? Yaani utakumbuka mpaka shule. Mzee Gamba. Yaani unakumbuka tulisoma naye hapa Azania. Sema yupi? Sikia tunapojitetea. Sasa jina linakuja linaondoka. Hata kama linakuja linaondoka, si ulibane hapo hapo. Mnaanza kunielewa sasa eh? Yaani ukishajua wewe ni mhanga tayari. Au unapiga simu kabisa kwa mtu, bwana habari za huko nzuri, mnaendeleaje? Sasa tuko vizuri kabisa. Bwana vipi? Asema aise kuna jambo nataka nikwambie lakini limepotea. Nikikumbuka nitakupigia. Hiyo ni dalili mbaya. Usiichezee. Chukua tahadhari mapema. Huenda kuna siku kwa neema ya Bwana ukifuatilia nitaongelea namna ya kudhibiti hayo mambo. Wazee wetu siku hizi wazee kabisa wamepata magonjwa yale ya kusahau, anasahau wajukuu zake, anasahau nini, ni Alzheimer au dementia. Haya magonjwa yanaonyesha dalili karibia miaka 40 kabla hajatokea. Na ndio hizi ninazosema hizi hapa hizi, ambayo nyingi ni msongo. Mambo yamejaa kichwani mengi sana. Sasa nikufundisha hivi, usije ukadhani kwamba ninakufundisha tu kwa sababu nimesoma counseling. Hiki ninachokuambia nakifanyia mazoezi mpaka mimi. Mimi nina sera moja, ukipenda ichukue. Neno likija pop, naliangalia namna hii chap. Nasema hili ni la kweli? Kama ni la kweli, nasema najirekebisha. Usijitetee kwenye vitu vya kweli. Hutabadilika. Tumeshaelewana? Cha pili ikija nalitazama ili hivi sio la kweli. Kama sio la kweli, namuuliza Mungu, kwa nini uliruhusu lije? Kuna funzo unanipa. Alafu baada ya hapo napotezea. Songa mbele na maisha yako. Kama kuna jambo kati ya ninyi wawili, pateni muda wa kujadili, msiseme hamna shida wakati kuna shida. Namba 2, kuondoka. Yaani katika kuondoka ni kosa kubwa sana katika mahusiano. Usije ukafanya kitu kama hiki. Yaani mnaanza kubishana wawili wawili pale, mnaanza kuongea, au wewe ndiye unayeongea, alafu baada ya hapo unasema nimemaliza. Alafu unatoka nje unaondoka. Mwenzako anakuambia njoo basi tuongee, sema utajiju. Mimi naenda zangu. Hapana, hatuendi hivyo. Utamkimbia mpaka lini? Hakuna kukimbia matatizo. Kaeni chini mjadili. Sasa mmoja anaweza akaniambia, mchungaji, sasa kuna wakati mwingine, kuna wengine hatuwezi kuongea ukiwa una hasira. Kwa mfano, huyu nikwambie, mimi hapa nikiwa nimekosewa saa ile ile, mimi huwa siongei.
Hapana, kwa sababu najijua. Kwa sababu najijua, lazima nitawale hisia zangu zisinitawale mimi. Mimi naongea wakati niko nomo kabisa, kawaida kabisa. Sasa hii ya kuondoka usiilinganishe na kupeana ka space ka kupoa. Kuna ile ya kusema naona sasa hivi tusiongee, hebu niache kidogo akili itulie. Hiyo ni tofauti. Lakini kuna wale watu mkipishana, hata na mlango anaufunga kwa kubana kabisa, pu, mpaka watoto wanajua kuna kitu kimefanya nini, kimeendelea. Kosa kubwa sana. Msikubali tofauti zenu zikajulikana kwa watoto. Unaondoka unaenda wapi? Nafuu tu useme kwamba ngoja nikae sebuleni kidogo niangalie TV, naomba hili jambo tulijadili wakati niko kawaida. Yaani kuwa mwazi kwa mwenzako kwamba ninavyojisikia hapa, nasikia kabisa joto limepanda. Tena kama ni wewe muonyeshe na kufanya hivi kabisa ili mwambie naomba nikanani kidogo maana nasikia. Mwisho anasema ngoja akapumzike. Lakini usiondoke. Kuondoka kuna tafsiri nyingi. Umenidharau, tuko sawa sawa eh? Umeona sina akili ya kujadili na wewe, umeniona mimi mjinga sana, alafu mwisho mwenzako anawaza vitu ambavyo hata havipo. Namba tatu, usitumie hisia kwenye matatizo. Nitaidadavua anapoongea hisia maana yake ni nini. Watu wote walioko hapa, kama uliwahi kukasirika, ulikuwa mlevi kwa wakati huo. Kwa hiyo kama tunafuta ushirika litakuwa tukushughulikie kabisa. Kama nina msomaji mzuri aliyeko hapa, anifungulie kitabu cha Mithali. Mithali, koje niangalie mafungu, nafikiri mawili yanaweza yakatutosha kwa hizi dakika chache. Kuna microphone ya mtu wa kunisomea? Maana sitaki ya mafungu niyasome mimi. Haya, fungua Mithali sura 29. Sura 29 kama umefika ndugu yangu. Mithali sura 29.
Mithali 29
Fungu la 11.
fungu la 11 inasema, mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote.
Rudia, rudia, rudia.
Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote.
Rudia tena.
Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote.
Rudia tena.
Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote.
Umesikia? Unajua mnakoma kusema ndio kwa sababu ako ni kamkuki na kamekugonga pale pale. Sasa sio mimi, Biblia. Mpumbavu anadhihirisha hasira yake ngapi? Yote. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unadhihirisha hasira yako yote, maana yake wewe ni nani? Endelea kidogo.
Bali mwenye hekima huizuia na kuituliza.
Bali mwenye hekima huizuia na kufanya nini?
Kuituliza.
Hajakwambia mwenye hekima hana hasira. Tumeumbwa na nyongo bwana, ipo tu. Lakini anakuambia ikija, kama wewe una hekima, unaiambia hasira, shh, tulia. Kuna bwana mmoja, hiyo video yake imesambaa sambaa, waliiga kutoka kwa makomedian wa Kimarekani, wakatengeneza na sisi wa Kiafrika pia. Bwana mmoja anafundisha, anasema, simuone mke wangu huyu, tumekaa miaka mingi kwa amani na furaha, lakini siri ya mafanikio ni hii: mpe mkeo nafasi, muache ajieleze. Wakati anasema vile, mama akasema, baba kuna jamaa akamwambia, we nyamaza. Huyu huyu anasema mpe nafasi ndiye anayemdhibiti sasa hivi hapa. Kulisoma hili fungu ni kitu kingine, kwenda kulifanyia kazi inahitaji Roho Mtakatifu. Najua kuna mtu yuko hapa, huenda wewe ni wa kundi hili la kuonyesha hasira.
Haraka. Nenda ukapige magoti, mwambie Bwana nisaidie niitawale hasira yangu. Mojawapo ya tunda la Roho ni kiasi. Uwe na kiasi kwa kila kitu. Kama utaweza, hasira imekuja lakini bado ukaizuia, we ni shujaa. Sasa shida iko hivi, ngoja niongee na dada zangu na mama zangu kidogo. Wanawake mliumbwa na hisia nyingi ili muweze kulea watoto. Ndivyo Mungu alivyowaumba kwa makusudi yake. Ndio maana mwanamke anaweza kabembeleza mtoto akalala, lakini wanaume ni wachache sana. Mgogoro sio sauti, lakini ni kwa sababu mama anabembeleza akichanganya na feelings. Katoto anakabembeleza, zile feelings zinaambukizwa, kanaenda mpaka kanashikwa na usingizi. Mwanaume wakati anabembeleza, kwa kuwa anataka afanye jambo moja liishe kwa haraka, ndivyo walivyo wanaume. Kwa hiyo anakibembeleza, akibembeleza, akiona hakalali. Kana kwa nini hakalali? Akana nikafanya vitu vyangu mimi. Ndio sababu mara nyingi tunawaambia wanaume hivi, ukiona mke wako amekasirika, ujue kwamba wakati ule anatumia emotions. Kuna vitu ataongea usivichukulie serious. Ukichukua serious mtaachana. Anaweza akaongea kabisa kwambia mshenzi kabisa wewe. Sasa baada ya pale unawaza, ni mwanamke ananiambia mimi mshenzi mimi. Ukimwambia unajua uliniita mshenzi, sema mimi. Sema wewe kabisa, sema. Ilikuwa hasira tu. Yaani kwake yeye ni rahisi. Na uzuri wa mama huko hivi, akiamua kukupiga anatumia mto. Toka hapa kabisa. Ni emotions. Yaani akirusha ule mto, ile hisia zake zinafanya nini? Zinapoa. Sasa ni nzuri lakini pia zina ubaya wake. Ndio maana lazima tujue pande zote mbili. Uzuri wake ni kwamba kwa jinsi walivyoumbwa wao, kwa hizo emotion zao, kwenye ndoa ndio wanaojitoa kuliko wanaume kabisa. Ndio sababu wao ni wepesi kusamehe, ila ndume ikosee, hasa lile kosa kubwa, utaenda kwenu walete wazazi. Sasa tuyamalize sisi wenyewe, tutayamaliza watu. Ila yeye akikosea kosa hilo hilo utafiwa kweli kweli, piga makelele, alafu akipiga magoti kabisa, mama fulani, yaishe, tulee watoto. Mama watu emotion zake zinakuwa connected na watoto wake, saa ile ile anawaza, yaani kweli ni waache kabisa, walelewe na mama mwingine, baba fulani yameisha, usirudie tena. Emotion. Jua namna ya kutumia emotion kwa usahihi, usizitumie vibaya. Mnapohitilafiana usiongee kwa haraka, maana mara nyingi unatumia emotions. Ndio unakuta watu wametunza maneno, nitaiongelea hapo baadaye, ya mwaka. Wakati tuko Tabora akiwa amezaliwa huyu, yaani wakati ule aliongea kwa emotions. Kwa hiyo chunga sana. Nimekupa mfano wa mimi. Mimi nilikuwa ni mtu wa hasira sana zamani, yule ambaye anatoa jasho, na nilikuwa mlipizaji. Yaani ilikuwa wakati wa sekondari huo, ukinipiga sitaki isemwe nilipigwa. Kwa hiyo nitahakikisha nitatafuta mazingira mazuri kwangu ili rekodi ibadilike, waseme lakini alimchapa kabisa. Nilienda hivyo mpaka kuna bwana mmoja ambaye tulikorofishana sekondari akakimbia na shule. Nikaja kutana naye Kitunda, wakati huo mimi ni mchungaji, yeye ni mwalimu. Akaniona pale stendi, hajajua mambo yaliendaje mpaka Yesu akaniita. Na unajua, msije mkafikiri kwamba tulioitwa kuwa wachungaji, msije mkadhani kwamba eti sisi ni bora kuliko nyinyi ndio maana tumeitwa. Hicho kitu futa.
Tuliitwa tuwe karibu na mzee ili atudhibiti hapa karibu karibu hapa. Hujagundua vitoto vikorofi ndio vinavutwa hapa karibu karibu, tena hasa wageni wakiwepo, kaa hapa. Ndio sisi. Yaani Mungu alitazama akasema, huyu nikamwacha abaki kuwa mhasibu wa benki, njoo hapa. Ukifurukuta nakwambia, hey, jana umehubiri nini? Wanaambia niliwaelezea kabisa kwamba wadhibiti hasira. Sasa wewe unafanya nini hapo? Sasa nikwambie nini kilinisaidia. Siku moja ilifika, niliamua kufunga siku 3. Nikamwambia Mungu, leo sichomoki kwenye mfungo mpaka kieleweke. Mfungo ulipoisha, nilikuwa mpole kuliko mtu mwingine yote. Siku moja pale Kitunda kuna mtu akanitukana kwenye baraza. Hasa mmoja wapo ananijua zamani hizo. Wakati anasikia yale matusi anasema, yeye akawa anaomba kimoyo moyo. Mungu, huyu mtu hajui anamtukana nani. Baadaye akashangaa mwisho kabisa. Nikamwambia jamani, nashukuru, tuendelee na mjadala. Tumetoka nje, akaniambia umekula dawa gani? Nikamwambia Roho Mtakatifu anabadilisha completely. Kwa hiyo hata wewe unayenitazama, kama hasira zipo, ndio sababu nakwambia leo hii mimi siongei nikiwa na hasira, hata unifanyie nini, hata ufanyeje. Si kwamba hazipo, lakini zikija unaziambia wewe tulia, usinitawale. Ile kuja unaambia wewe tulia, humo ndani humo. Mtu anasema utu wa kale ukainuka. Utu wa kale unainukaje na kuna Roho Mtakatifu? Na ameitwa ili adhibiti utu wa nini? Wa kale. Tulia kabisa. Ukiona mimi nimekuita, nimekwambia njoo tuongee, kuna kitu hiki na hiki ulinikosea, jua wakati huo niko nomo. Zilishaisha kabisa kabisa kabisa. Emotions. Kwenye mahusiano usipojua kutawala emotions, mtagombana humo ndani. Na mgogoro mkubwa kwenye ndoa mkiuchunguza unaanza kwa nilisema kwa sababu wewe ulisema. Sijui unanielewa eh? Kwani umeniambia hivi? Sema na mimi wewe ulisema hivi. Ndio maana mimi nikasema hivi. Kunyamaza wakati mwingine au kutumia maneno ya busara ni bora zaidi. Namba 4, usimlinganishe mwenzako na wa zamani. Wewe iweke hivyo hivyo tu, sio na wasiwasi, weka hivyo hivyo tu. Mnagombana au kunatokea jambo unasema, yani niliacha tu kuolewa na fulani, hakuwa na vitu kama hivi. Wewe. Hey. Haya nenda, nenda, haya nenda mama, mama nakusindikiza, nenda ukaolewe na yeye kabisa. Alikuwa natania tu. Usimlinganishe. Hata wakati mwingine acha habari ya huyu wa zamani, lakini usimlinganishe mwenzako na mwingine. Umesikia sentence hiyo eh? Natoa mfano huu. Inawezekana mkeo hana karama ya usafi pale nyumbani. Wamama sasa wanataka kunishusha mimbarani sasa. Wamama, ukweli uko hivi. Kuna watu ukifika utakutana na sufuria kwenye mlango. Mwingine utakuta pampers. Sio wewe shida sasa, shida mimi naongea habari ya mtu mwingine, unasisimkwa na mwili utafikiri ni wewe. Sio wewe. Nataka kunishusha hapa mimbarani sasa hivi. Wako hivyo. Usije ukamcorrect kwa kumfananishia na mama fulani. Kwamba mbona mama fulani kwake ni pasafi. We